Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye katika njama ile ya ukweli, ukibadilika kwenda zaidi ile ya uongo, kwani utawaita wa uongo, watu wa uongo, watu wale waongo, ama utawaita kina nani? Wale wa ukweli, maana uko zaidi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia kwamba hawa watu si eti hawajui Mungu, wanajua, lakini wakati walianza kumjua hawakumtambua kama Mungu. Wakati walianza kumjua hawakuchukulia kama Mungu, hawakutaka kumjua wala hawakutukuza Mungu jinsi inavyofaa. Ndio maana unasikia Biblia inasema kwamba tangu kuumbwa kwa ulimwengu kuna yale mambo na ambayo Mungu alikuwa anafanya asifahamiki, lakini saa hii Biblia inasema zikafahamika hata mbele ya macho yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nakwambia mpendwa, ukweli ni kitu ya muhimu. Kuna mahali nilikuwanga huko Samburu, nikaambia Mungu atusaidie ili tuweze kusimama na ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ukweli ni kitu na ambaye inafaa ukuwe nayo katika moyo wako. Wacha nikwambie. Ndio maana hata unasikiaga ukweli ni uchungu watu wa Mungu. Lazima ukuwe na ukweli. Nashukuru baba yangu na ambaye tunaishi yeye katika mji huu. Huyo mzee ako na ukweli, kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi fanya kitu akufichie hata kama wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima anafuata kweli na anakuambia kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hadi hata mimi nikikaa tu nikifanya vitu zangu hivyo, nikimuona ananiita, nasema kuna mahali nimekosea, narekebishwa ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana nishajua ni mtu wa kweli. Naambia watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba watu hao wanamjua Mungu. So saa hii mtu ukitoka kanisa uende kuanza mambo zako ulizo ulikuwa unafanya wakati ile. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa hiyo side nyingine ya kuweza kuita kampeni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wake wa 22. 22. Nasema ya kwamba wakanena kuwa wenye hekima walipa. Inasema wacha tusome 21 kumalizia. Kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mioyo yao ikaingia giza. So unaona tu mtu anatembea lakini ndani yake hakuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani kuwa mtu na ambaye uko na ukweli. Ukiona kitu mbaya inatendeka, maana Biblia inasema ya kwamba sisi watu na ambaye tunahubiri, hata ukisoma katika I think katika kitabu cha Petero, ama Petero ni kama Petero alinena hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ya kwamba hata sorry, Yakobo alinena akasema hata nyinyi msitamani wengi wenu wawe wafunzaji wa neno, maana watu hawa watakatiwa hukumu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaofunza neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hata msitamani kukaa kama wao, maana watu hao watakatiwa, yani hukumu yao itakuwa kali hata kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wake wa 22 inasema ya kwamba wakanena kuwa wenye hekima walipumbazika. Mstari wa 23, wakabadili utukufu wa Mungu isiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na vitambaavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakabadili ile ukweli ya Mungu, wakaanza kufanya mambo sawa. Usitamani kubadili ukweli wa Mungu. Wewe kaa ndani ya Mungu. Ndio maana unasikia Biblia inasema ya kwamba